Familia yenye mke na watoto watano na umri wa miaka 44. Nilikuwa naishi na familia yangu, mke wangu na watoto wangu na shughuli zangu za kila siku. Nilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri. Baada ya hapo nikaanza kupata changamoto ya matumizi ya madawa ya kulevya. Baada ya kukutana na rafiki yangu mmoja wa karibu ambaye tulikuwa anakuja sana katika shughuli zangu, tulikuwa pamoja, ndipo nilipoanza katika matumizi ya madawa ya kulevya mwaka 2014. Nilipata hasara nyingi sana. Hasara kwanza kulikuwa mpasuko baina mimi na familia yangu, mke, watoto, nikashindwa kujimudu vile vile, nikawa kila ninachokipata nakumbuka kwenye kutumia madawa tu ya kulevya aina ya heroin, ikanisababishia hasara kubwa, kugombana na familia yangu, kuwa mbali na watoto wangu, na watoto wangu wakiwa wakubwa, kwa nashindwa kupata mwamko wa kuweza kuwasaidia kutoka kile nilichokipata nilikuwa nakikimbilizia katika matumizi ya heroin. Kilichonisukuma kikubwa kutafuta msaada baada ya kuwa katika hali ngumu na hali kuwa kwangu ilinichosha hiyo hali ya matumizi ya utegemezi wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Nikapata ushauri kukaa na mwenzangu, mke wangu, tukashauriana, tukapata msaada katika kituo cha Drug Abuse Prevention Organization DAPO cha maeneo ya Kigamboni. Baada ya kufika katika kituo cha DAPO nikapata dawa za kutuliza maumivu kutokana na hali ile iliyotokana nayo ya utegemezi wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Na baada ya hapo nikaanza program ya filling station asubuhi, masomo ya mchana na mabadiliko ya tabia na vile vile na hatua 12. Changamoto nilizokutana nazo, wengi wao katika familia walikuwa waamini kama naweza nikaweza kukaa bila kutumia madawa ya kulevya. Kilichonifanya nizidi kuwa safi ni watangulizi wenzangu niliowakuta ndani ya nyumba kupata nafuu, wao wanavyoonyesha zile njia wanazopitia wao, wananipa zile skills ambazo zinanifanya na mimi vile vile kuwa safi. Na mpaka sasa nina usafi wa mwaka mmoja na miezi 4. Na baada ya katika hali ya upataji nafuu nilioipata katika kituo cha DAPO, niliweza kutoka na kwenda kusoma kozi katika kozi za mambo yangu ya ubaharia, na sasa hivi niko katika harakati ya kuomba kazi au kutafuta kazi, sababu bado sijapata kazi, na matarajio yangu makubwa nikipata kazi nitaendelea kuishi safi na kuwa vizuri zaidi. Nikiwa jaliwa kupata kazi, kazi itanijengea heshima kama baba mwenye watoto na mke na watoto watano, itanijengea heshima katika jamii yangu, na vile vile itahitaji, nikiwa na kazi itaniongezea nguvu na chachu ya kuweza kuishi vizuri na kuwa safi zaidi na kuisapoti familia yangu. Kama ushauri wangu kwa vijana, wasitumie madawa ya kulevya aina yoyote kwa ajili ya afya ya akili na kwa mwili wao na kwa faida ya maisha yao.